Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na lile ambalo amelizungumza mrezi wa WCB, hapa namzungumzia Mr. Paul Makonda, ambapo jana alifunguka jambo kubwa zaidi. Lakini naweza nikasema kwamba what a good news ni kwamba leo hii ndani ya Matukio Online TV tunaye mtu mashuhuri kabisa kwenye masuala mazima ya uchambuzi wa mahusiano, na yeye naweza nikasema amebobea katika kitengo hiki, na hivyo basi leo hii mtapata vitu ambavyo kiukweli huyu bwana ameweza kubobea katika masuala mazima ya mahusiano, lakini pia vile vile ana jambo zito la kuweza kuwaeleza watu wake wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, pia vile vile wadau wakubwa kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini kukiwa kuna mtego mkubwa au swali kubwa, je, ni nani ambaye analipiwa mahali na Diamond Platnumz? Lakini kuna tetesi ambazo jana ile ile usiku ziliweza kuvuja, na hapa ndipo ambapo tunaweza tukazizungumzia. Mmoja wa watu ambao walivujisha alikuwa ni Mama Dangote. Nini alikizungumza? Basi baki hapa hapa Matukio Online TV. E bwana, karibu, unaweza ukaanza na kuweza kuwapa watu ni nini ambacho Makonda amekizungumza kwamba wanakwenda kutoa mahali mwezi huu wa 8. Lakini jambo ambalo limevuja ni kwamba huenda safari ya kwanza ikawa ni Afrika ya Kusini, ambako tunatambua kabisa kwamba kule yuko ZARI, na kuna uwezekano kwamba ZARI akawa ndiye mwanamke ambaye anaweza kuolewa na Diamond Platnumz.
Yep, tukiangalia kwa kipindi cha nyuma tumeona mahusiano ya Diamond Platnumz na ZARI the Boss Lady yamekuwa kukaribu sana. Ukifuatilia maex wake wote, kuna Hamisa Mobetto, kuna Tanasha Donna na ZARI the Boss Lady, lakini ukiangalia ZARI the Boss Lady wapo bado na ukaribu ule.
Yes. Lakini jambo hilo mimi naweza nikasema kwamba linaweza likawa linaleta tafrani kidogo, kwa sababu hata ukija kufuatilia kwa moja ya maex wake unaweza ukagundua kabisa kwamba Wema Sepetu ni moja ya watu ambao wana ukaribu wa zaidi na Diamond Platnumz. Tunaona kabisa kwenye shughuli ya I Am Zuchu Wema alikuwa kipaumbele, lakini pia vile vile ZARI mimi naweza nikasema ndiye mtu ambaye amekuwa akitoa changamoto kubwa sana kwamba huenda akawa ni moja ya wanawake, kwa sababu mambo ya usafiri tumeendelea kuona siku za hivi karibuni Diamond Platnumz ameweza kununua. Mimi sijajua kwa upande wako hili unalisemeaje?
Kwa upande wangu mi nasema kuna mahusiano mazuri kati ya Diamond Platnumz na ZARI the Boss Lady. Ukiangalia katika maex wake, ZARI the Boss Lady ana watoto wawili kutoka kwake Diamond Platnumz, namzungumzia Nilani, lakini pia na Princess Tiffah.
Yes. Na pamoja na Tiffah
Kwa hiyo kuna uwezekano, kuna mvutano mkubwa. Unajua huyu ana watoto wawili, yule Hamisa ana mtoto mmoja, Tanasha Donna ana mtoto mmoja.
na mtoto mmoja.
Kwa hiyo anaangalia ni wapi kipaumbele, na ukiangalia hivi karibuni aliweza kumnunulia gari, ambacho ni kitu kinathibitishia kuwa mahusiano yao ni mazuri kabisa.
Ya hicho mimi pia naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo vimepewa kipaumbele, lakini pia vile vile ukiwa unafuatilia kauli ya Mama Dangote usiku wa jana, walisema kwamba safari inaelekea nchini Afrika ya Kusini na huko itakuwa sherehe ya tatu. Mjiulize kwamba sherehe ya tatu alikuwa akimaanisha nini, kwa maana kwamba huenda huko ndiko ambako Diamond Platnumz anakwenda kupeleka mahali. Lakini kwamba hii kauli ilikuwa ni tata kidogo, lakini moja kwa moja hata wewe ungeweza kuipata kauli kama hiyo, ungeweza kufesi kitu kama hicho kwamba huenda Diamond Platnumz akawa anaelekea nchini Afrika ya Kusini. Lakini moja ya sababu kubwa inasemekana kwamba watoto huenda ikawa ndiyo chanzo kikubwa cha wao kuweza kuwa karibu. Lakini pia vile vile mimi naweza nikasema ZARI amekuwa ni mwanamke ambaye anapewa heshima kubwa zaidi na hii familia ya Diamond Platnumz. Na mimi naweza nikasema kwamba awali watu walikuwa wakisema kwamba huenda familia ya Simba ndiyo familia ambayo kiukweli imekuwa wakati mwingine ikimchagulia kijana wao ni wapi awe na mahusiano. Wewe hili mchambuzi na mtu wetu wa mahusiano unasemeaje?
Kwa upande wangu mi nasema ZARI ni mwanamke mzuri, na katika ma ex wa Diamond Platnumz ZARI inaonekana ni mwanadada fulani ambaye kidogo ana ushawishi kwa Diamond Platnumz.
Yeah, of course mimi naweza nikasema kwamba pia vile vile ZARI ni moja ya wanawake ambao kiukweli wamekuwa wakipata chapuo kubwa zaidi kwamba huenda akawa ndiye mwanamke ambaye anapendwa sana. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba hili jambo limeonekana kwamba lipo serious zaidi. Wengi pia wamefika mbali na kusema labda kwamba huenda mwanamke ambaye analipiwa mahali mwezi wa 8 huu na Diamond Platnumz akawa Zuchu. Wewe hili umeweza kulifikiria labda?
Hapana, sijaweza kulifikiria hata kidogo, kwa sababu ukiangalia Zuchu ni mfanyakazi au naweza nikasema Lebo ya WCB na Diamond Platnumz ni bosi wake. Kwa hiyo kuna watu huenda akawa msanii mchipukizi wa kike anaweza akawa anaogopa kuingia katika lebo ya WCB akiamini kuwa ukienda pale kama we ni msichana basi bosi wa pale atakulipia mahali au atakuoa. Kwa hiyo hicho kitendo kinaweza kikawaogopesha wanawake wengi ambao wana come kwenye game ya Bongo Flava.
Kwa hiyo hapa moja kwa moja mchambuzi wa masuala mazima ya mahusiano katika kipindi hiki cha Matukio Online TV unakuja kutuhakikishia kwamba hilo jambo hata kama Diamond Platnumz angekuwa amefall in love kwa Zuchu ingekuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu kuweza kuaminisha umma kwamba si kwamba kila msanii ambaye anaingia katika industry ya muziki lazima apitie changamoto kama zile ambazo aliweza kuzungumzia Vanessa Mdee na kusema kwamba wanawake wanapitia changamoto nyingi. Na hivyo basi hili amekwisha kulimaliza mtu wetu mzima kabisa wa mchambuzi wa mahusiano. Na hivyo basi mimi naweza nikasema kwamba hata mimi pia nalipa asilimia kubwa zaidi kwamba Diamond Platnumz ameingia katika kifungu kizito kwamba hawezi kuengage na mahusiano na Zuchu kutokana na hali ambayo wengi wanaihofia. Mimi pia naweza nikasema hili jambo lilikuwa likihitaji muda tu, na hivi sasa naweza nikasema kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye alikuwa akipigiwa hesabu nyingi zaidi. Hebu kwanza mtu wetu wa mahusiano, hebu lizungumzie kwa uzito kwamba ni kweli je, Diamond Platnumz kwa wewe unavyofikiri, mara kadhaa amekuwa akishindwa kufanya hivyo, amekuwa akiaidia kwamba huu mwaka lazima nioe, lakini pia vile vile lazima afunge ndoa, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz aliingia mitini. Hii safari unaona kwamba Diamond Platnumz ni muoaji kweli?
Hii safari naamini kuwa Diamond Platnumz ni muoaji. Tunakumbuka hivi karibuni aliweza kufunguka kuhusiana na swala zima la kutamani kuingia kwenye ndoa. Ilikuwa ni siku ya Idi ambapo alifunguka na kusema Idi ijayo ya mwaka kesho naye atakuwa kwenye ndoa. Kwa maana hiyo amepania au naweza nikasema ametia nia ya kuingia kwenye ndoa mwaka huu.
Lakini Diamond Platnumz mimi kiukweli asilimia naweza nikasema nampa asilimia 40. Ni kijana ambaye mjanja mjanja, huenda akawa ametega mtego wake ili kuweza kumnasa tena bibie Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto wake wawili, ama Mama Tiffah pamoja na Mama Nillan. Hauoni kama huu ni mtego ambao amejaribu kutangaza ili Zari aamini kabisa kwamba sasa kuna ndoa, ili hali kwamba akimaliza tu vitu vyake ambavyo anavitaka Simba anaingia mitini? Wewe unalisemeaje?
Siamini, naamini wakati huu ni wakati sahihi kabisa Diamond Platnumz kuoa, ukizingatia ametimiza miaka 30, si ndivyo?
Ndiyo.
Ndiyo, kwa hiyo tunafahamu wanaume wengi wanacheza kwenye miaka 30, ndio anasema muda sahihi kwa wao kuoa. Kwa hiyo tutarajie ndoa hivi karibuni, naamini kuwa Diamond Platnumz atafanya hivyo.
Lakini inaonekana kwamba si kila kijana ambaye anafikisha umri wa miaka 30 anaweza akaoa. Lakini kwa Diamond Platnumz kutokana na shughuli zake, wengi wanasema kwamba huenda akawa Zari ndiye mwanamke sahihi kwa upande wake kutokana na vile ambavyo aliishi naye kipindi cha mahusiano ya nyuma. Kiukweli ni moja ya couple gold ambayo ilikuwa ikitegemewa mara nyingi, lakini pia vile vile kutokana na ushawishi wao katika mitandao mbalimbali ya kijamii, pia vile vile naweza nikasema jambo kubwa ni pale ambapo kiukweli Zari aliweza kupata heshima kubwa zaidi, Watanzania waliweza kumpokea. Endapo atakuwa ndiye yeye ambaye anakwenda kulipiwa mahali sasa, naweza nikasema moja kwa moja kwamba Zari ndiye ambaye atakuwa mwanamke halali kabisa wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata mashabiki wake wanaamini hivyo. Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.